Bwana, hii ni kampuni namba moja ya michezo ya kubashiri Tanzania inaitwa Betika. Niko na warembo wa Betika, tumekuja airport kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu ambao wanawasili na mwewe asubuhi hii kwa ajili ya kwenda kutazama dabi ya Kariakoo siku ya kesho. Lakini nikukumbushe tu wanakwenda kufikia kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Huu ni unyama mwingi sana ambao unaendelea kutoka Betika. Karibu sana, tuone kwa tunapokea wageni wetu KI-VIP kabisa.
Uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere tumekuja kuwapokea washindi wa Mtoko wa Kibingwa msimu wa 8. Na katika msimu wa 8 tumekuwa na jumla ya idadi ya washindi 500. Washindi ambao wamejigawa kwenye mechi zote za Simba na mechi zote za Yanga ambazo zilikuwa zinachezeka tokea msimu umeanza, kuanzia mechi ya ngao ya jamii na vile vile mechi za Simba ambazo zilichezeka nje ya Dar es Salaam, mechi za Simba zilizochezeka ndani ya Dar es Salaam, mechi za Yanga pia zilichezeka nje na ndani ya Dar es Salaam, na tunahitimisha Mtoko wa Kibingwa kwa dabi ya Kariakoo. Na tumeanza tayari kupokea washindi. Jana tulipokea washindi kutokea Mtwara na Lindi. Leo vile vile tunaendelea kupokea washindi kutokana na ratiba ya ndege, kwa sababu tuliahidi kwamba washindi wote watakuja kwa usafiri wa ndege, na kwa hiyo leo tuko hapa uwanja wa ndege tunawapokea washindi hao kutokea mikoa mbalimbali kama Mwanza, Kagera, Musoma, Iringa, Mbeya, Dodoma, mikoa mingi na Katavi vile vile na Tabora, ambao tumepata washindi wa msimu huu ambao sasa hao wamejishindia tiketi ya VIP.
Kwa utangazaji, makampuni mengi sana ya betting yameweza kutafuta kufanya nao kazi. Kwa nini Betika?
Kuna sababu mbili kubwa. Kwanza ni namna ambavyo maokoto Betika hawana wasiwasi kwenye kulipa, mkikubaliana ndani ya muda, yani on time, unacheka, unatabasamu, hakuna shida kabisa. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ina uhakika katika malipo. Lakini la pili, napenda namna ambavyo wana passion kwenye kazi, wana flexibility kubwa, wafanyakazi wao ni vijana, wanabadilika kutokana na mazingira, na mimi ni mtu ambaye napenda ile sharpness ya kazi, napenda tuwe flexible kwenda na mazingira. Kwa hiyo ukiwaona hawalalamiki na mimi silalamiki. Kwa hiyo tuna match vizuri toka tumeanza msimu wa 7 wa Mtoko wa Kibingwa, tulifanya vizuri sana mpaka tunahitimisha pale Mbagala Zakhem. Kwa hiyo nikasema wow, hii ni kampuni nzuri ya kufanya nao kazi. Msimu wa pili wa Mtoko wa Kibingwa nikasema kwa maana kwangu mimi, lakini wao ikiwa ni msimu wa 8, mimi ikiwa ni msimu wa pili, nikasema deal imekuja mezani, lazima nikubali kwa sababu tumefanya kazi nzuri. Kwa hiyo nikuhakikishia, waliponiletea ofa ya msimu wa 8 nilitumia sekunde tu kukubali, yani ni haraka, yes, deal done, tufanye kazi. Kwa hiyo ufanyaji wao wa kazi ni mzuri sana, vijana wao wana passion, wako flexible, lakini kwenye malipo hawana mbambamba. Kwa hiyo ukiniletea kampuni nyingine za kubeti na Betika iko pale, my first choice itakuwa ni Betika kwa sababu wako bora sana katika huduma zao.
Chaguo la MABINGWA.